Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Raha ya hivi vitu bwana viweze kuwapata wenyewe, na hatimaye naweza nikasema kwamba nazi imepata mkunaji au pele limepata mkunaji mwenyewe. Hapa namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz na bibie Zari the Boss Lady. Leo hii ikiwa ni birthday ya Zari, kiukweli naweza nikasema ni jambo zuri zaidi, lakini pia vile vile ni jambo ambalo linaleta faraja kuweza kuona wawili hawa wameweza kutakiana heri ya miaka mingi zaidi, lakini pia vile vile kuweza kula keki kwa pamoja au kukata keki ya pamoja. Hilo ni jambo zuri zaidi. Kiukweli mimi naweza nikasema mtu mzima Diamond Platnumz ameendelea kupambana na pia vile vile kuendelea kuonesha mapenzi ya dhati zaidi kwa bibie Zari, na hivyo basi zawadi nyingi zaidi zilikuwa zikitakiwa kuonekana leo hii, lakini kubwa zaidi, je, keki watakula pamoja? Hilo ni jambo zuri, lakini pia vile vile kuweza kumpongeza kwa kufikisha miaka 40. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwamba kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, leo hii ikiwa ni siku ya kuzaliwa au siku ya mfanano wa tarehe ile ambayo aliweza kuzaliwa mlimbwende mfanyabiashara na pia vile vile mtu maarufu zaidi bibie Zari the Boss Lady, kiukweli limekuwa ni jambo zuri zaidi, lakini limewafurahisha wengi, na natambua kwamba Zari ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Ina maana kwamba familia nzima ya WCB inaweza ikawa imeungana kuweza kusherehekea miaka hiyo ambayo ameifikisha leo hii mrimbwende huyo kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini. Kiukweli ni jambo zuri. Wengi walikuwa wakijiuliza, je, Simba atakwenda kwenye birthday ya mchumba au kwa maana ya mpenzi wake huyo ambaye ni kipenzi kabisa kabisa. Wengi walikuwa wakiuliza swali kama hilo, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba jambo limekuwa kama vile ambavyo wengi walikuwa wakiuliza. Ina maana kwamba siku zote wanasema mapenzi kikohozi, pale ambapo unajibana zaidi mwisho wa siku utakohoa tu. Wengi walikuwa wanashindwa kuamini lile jambo ambalo lilikuwa likisemekana kwamba wawili hao wamerudiana, na hivi sasa naweza nikasema kila mmoja ataelewa. Juma Lokole alipiga kelele sana na kusema kwamba wanafiki na wambea mtatafuta sehemu za kwenda kujificha. Hatimaye kwa hiki ambacho kimefanyika kutokana na birthday hiyo, basi mimi naweza nikasema hiyo ni ishara tosha zaidi ya watu kuweza kuamini kwamba jambo hilo sasa linawezekana, wawili hao wanaweza wakawa wamerudiana, na mimi naweza nikasema kama watakuwa kweli wamerudiana, ni litakuwa jambo zuri kutokana na hizi taarifa ambazo tumezipata, lakini pia vile vile jambo ambalo amelifanya mtu mzima Diamond Platnumz kwa bibie Zari ni jambo zuri kutokana na siku yake hii ya kuzaliwa. Je, keki watakula pamoja? Na hapa moja kwa moja naweza nikasema tunaelekea mpaka moja kwenye ile posti ambayo ameweza kuiposti Bi Sandra. Bi Sandra anamtakia miaka mingi, lakini pia vile vile aweze kuwa mtu mwenye afya njema na aweze kuilea familia yake vizuri. Tunatambua kabisa kwamba jambo hilo Zari kwa sasa ndiye mlezi wa familia yake. Kwa sababu gani? Tunatambua Zari ana watoto watatu kutoka kwa marehemu hayati Ivan Dodonse Mwanga, lakini pia vile vile watoto wawili kutoka kwa mtu mzima Platnumz. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kila mmoja anaweza kumjalia au kumwombea bibie Zari aweze kuwa na miaka mingi, lakini pia vile vile aweze kuwa katika ile ile busara na hekima ambayo wengi wanapenda kumuona nayo. Mimi nasema hilo ni jambo zuri, lakini pia vile vile anapaswa kupewa pongezi nyingi zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi, lakini yeye amekuwa akitumia busara na subira kuweza kutatua mambo kama hayo. Kwa hivyo jambo la hivi sasa naweza nikasema birthday yake ya leo imejawa na vitu vingi, furaha nyingi, lakini kila mmoja akiwa anaonesha mapenzi yake hadharani na kuweza kuonesha ni kwa namna gani anapenda mafanikio ya bibie Zari the Boss Lady. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba Zari ni mpambanaji, hayupo kuweza kuona tayari au hayupo tayari kuweza kuona mambo yake hayaendi, ili hali kwamba yu hai na anazidi kupumua na kuishi. Lazima atapambania kila kitu kiweze kwenda sawa na sawia au vile ambavyo alikuwa amepanga. Na hata hivyo basi inasemekana kwamba Simba ataelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kukata keki ya pamoja na mlimbwende wake huyo ambaye inasemekana kwa hivi sasa tena wamerudiana.
Kiukweli naweza nikasema linaweza likawa ni jambo zuri zaidi kwa mashabiki wa mtu mzima Platnumz, lakini pia vile vile mashabiki wa bibie Zari the Boss Lady, kwa sababu wengi wamekuwa wakiomba na kusema kwamba je, Simba imekuwaje ameweza kuwa single kwa muda mrefu kiasi hicho? Mimi nasema hilo jambo lilikuwa likisubiria muda tu, na hatimaye sasa muda umewadia. Kama tunavyotambua, wawili hao waliweza kuachana kwa kuweza kuposti picha katika mtandao wa Instagram likiwa ni ua jeusi, na Zari akiwa ameambatanisha na caption kubwa zaidi ambayo ilikuwa inaashiria kwamba hakuna mapenzi tena ambayo yanaendelea baina yake na mtu mzima Diamond Platnumz. Na nakumbuka ilikuwa ni siku ya Valentine Day mwaka 2018 kama sikosei. Lakini kwa sasa inasemekana kwamba wawili hao walikwisha ombana msamaha na kuamua kutengeneza future zao, na hivyo basi mambo tunatambua kwa kwenye maisha, wengi walikuwa wakisema kwamba labda Zari anaweza akawa amefuata kitu chochote kile kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini nakuhakikishia na kusema kwamba Zari ana kila kitu ambacho yeye anakimudu au anaweza kuwa nacho, na si kwamba swala la mali wala nini. Zari mwenyewe anajitosheleza kwa sababu ni mwanamke wa shoka, ni mwanamke ambaye anapambana usiku na mchana, na hivyo basi mimi naendelea kumpa heshima kubwa, lakini pia vile vile natoa shout out sana kwa sababu wawili hao pale ambapo watakuwa pamoja watatengeneza kitu ambacho kiukweli kila mmoja atatamani awe ametengenezewa au awe katika moja ya mafanikio hayo. Kiukweli inafurahisha sana. Miaka 40 si mchezo, amekula chumvi, lakini pia vile vile ina mafanikio anazidi kuyapata siku hadi siku. Hivi karibuni tuliweza kuona ametangaza kwamba amejenga bonge moja la mjengo ambao litatumika kibiashara zaidi, na hilo inaweza ikawa ni moja fursa kubwa zaidi ambayo vijana hapa wataajiliwa, lakini pia vile vile watumishi wengi ambao watatakiwa kuhudumu hapo wataajiliwa na bibie Zari. Lakini pia vile vile nakukumbusha tu kwamba Zari ni moja wanawake ambao walizidi kuzikonga nyoyo za mtu mzima Platnumz, na hivyo basi leo hii ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa, basi wangefaa kukata keki pamoja. Hilo ndilo jambo ambalo linasubiriwa mpaka hivi sasa kuweza kujua je, hiyo keki wanakatia wakiwa wapi. Na mimi naweza nikasema rahasha Simba anaweza kaelekea nchini Afrika ya Kusini ambako wanaweza wakafanya jambo hilo kwa uhuru na kwa nafasi ya kujitosheleza kabisa, lakini mashabiki pia vile vile wakiwa wamemtakia heri na fanaka katika maisha yake kwa kipindi chote ambacho ataendelea kuwa hai, na pia vile vile aweze kuwalea watoto wake. Lakini jambo kubwa zaidi mashabiki wanapenda kuona, je, Zari anarudiana na mtu mzima Platnumz? Hiyo ndiyo kiu ya mashabiki, lakini pia vile vile ndicho kitu ambacho mashabiki wanakisubiria usiku na mchana. Nasema hivi, hilo jambo limekwisha kamilika kwa asilimia zote. Kinachosubiriwa ni jambo la wakati tu waweze kutambulishana wawili hao kwamba wamerudisha mapenzi upya. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.